Kamati ya Bunge ya Masuala ya Ukulima imeamrisha wasimamizi wa kampuni ya sukari ya Magharibi kwa Kenya kujisalimisha Jumanne ili wakutane na kamati ya juu kuhusiana na sukari bandia iliyopatikana katika mji wa Matuu siku ya Ijumaa. Baadhi ya viongozi hasa wabunge wamesema kuwa kunao viongozi wakuu katika ngazi za juu serikalini ambao wanasambaza sukari hiyo bandia. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba anakupa undani wa taarifa hiyo.
Hofu inazidi kutanda nchini Kenya kuhusiana na sukari bandia ambayo imenaswa katika maeneo mbalimbali. Wasimamizi wa kampuni ya sukari ya West Kenya na Kabras wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya kilimo katika bunge la kitaifa siku ya Jumanne kuhusiana na sukari bandia yenye dhamana ya shilingi 50 iliyopatikana katika kiwanda cha karatasi cha Webuye.
As a committee, I've taken the following steps. One, we have written to West Kenya management to come and shed more light on two things. One, how did this sugar come into the country?
We want to say that the government should be very firm. I mean, you're talking about millions of tons of poisoned sugar that has been poured in this country. It's extremely dangerous.
Na imeonyesha watu hawajali juu ya Wakenya ama watu hawajali kwa ile vitu Wakenya wanakula. Na tulisema hii corruption iko juu sana Kenya. Na hii
Baadhi ya wabunge wameghadhabishwa na usambazaji wa sukari hiyo bandia wakisema kuwa lazima washukiwa wachukuliwe hatua za kisheria.
Wanatakiwa wawekwe ndani ndio watueleze hasa ni nini inaendelea. Ni vibaya sana because Wakenya wote ama wengi sana wanatumia sukari.
But you find that the people who are being arrested are the people who are operating in the supermarkets, yet the big barons, the sugar barons, still walk scot-free. So we want to say that they must be audited, they must be put into account.
In fact, people are complaining this sugar is making people to be impotent. I know of some senior members in the society who have consumed this sugar.
Inasemekana kuwa wahusika wakuu ni viongozi katika ngazi za serikali na kuwa wanaoandamwa ni watu wasio na ushawishi wowote.
Pan Paper Mills, which was sold, now is owned by Rai Paper. The consignment of sugar was found in their stores.
The cartels are working scot-free. I mean, tell me, I want even the judiciary to be fair in dispensing of justice.
By now, the owners of Rai, the management of Rai, must be behind bars. We've not seen that. So we want this to happen like yesterday.
Kemikali kadhaa zimepatikana kwenye sukari bandia iliyonaswa. Kemikali hizi zinasemekana kuwa na uwezo wa kuathiri mwili.
Why is it that this sugar is not in the godowns of West Kenya, but in Pan Paper? These are two different kinds of businesses. From the inside, we look at the packaging of this sugar. It's written on not for sale from what is being circulated on the social media.
Emmanuel Wangu ambaye ni naibu mwenyekiti katika kamati ya kilimo anasema kuwa ipo haja kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuchukua hatua za kisheria kwa baadhi ya kampuni zinazoficha sukari yenye sumu. Wabunge wanateta kuwa yupo kiongozi mkuu anayeagiza sukari ambayo ni hatari kwa maisha ya Mkenya. Kwa sasa serikali imetangaza kuendelea na zoezi la kuchunguza bidhaa ghushi nchini. Ufisadi katika serikali ya Jubilee unazidi kukita mizizi kila kukicha. Uagizaji wa sukari bandia ni mojawapo ya sakata chache ambazo zimeweza kukithiri chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Mwanga wa Ebru katika majengo ya Bunge, jina langu ni Jeff Khaemba.